Hey maizangu, hope you're well na mnaendelea vizuri. Karibu sana kwenye YouTube channel ya Malkia. Leo tutengeneze mchemsho wa samaki mtamu hatari. Kitu cha kwanza tutachukua sufuria yetu tutaweka jikoni. Kwa sababu simkati samaki wangu nilihitaji sufuria ndefu ambayo samaki anaweza kaingia, so this was my best choice. Baada ya hapo tutaweka samaki wetu alioshwa vizuri na kukatwa strips, alafu tutaweka mboga mboga. Nimetumia carrot, hoho na vitunguu maji. Unaweza ukakata style yoyote utakaopendelea. Na mchemsho wetu leo ni wa aromatic, kwa hiyo una harufu nzuri ya mchaichai, na tutaweka pia na strips za tangawizi, hizo zita kama spices ama kapilipili natural. Tutaweka na vitunguu vya majani, tutaweka pilipili za mwendo kasi, nimeweka tatu kwa sababu sio fresh, kwa hiyo hataziwashi. Kijiko kimoja cha chai cha ajinomoto na nusu kijiko cha chai cha chumvi, alafu tutaongeza limao la kutosha. Mimi nimetumia malimao mawili makubwa, kama ni madogo unaweza ukaweka matatu, it's okay, ama kadri utakavyopendelea. Nitamalizia kwa kuweka bakuli mbili za maji, let's say lita 1 labda na nusu ya maji, alafu tutafunika. Nitachemsha kwa kiasi kama dakika 10, nitaacha ichemke kabisa, na baada ya dakika 10 nitafunua na kuweka ndizi. Kwa nini ninaweka ndizi wakati huu? Ni kwa sababu ninataka zisirojeke, ninataka ndizi zangu zibaki zina afya, zimesimama pale nitakapokuja kupakua. Nitapika tena mpaka nihakikishe maji yamepungua mara mbili yake, kwa hiyo yako nusu ya pale nilipo yaonyesha mwanzoni. Sasa nitaongeza giligilani kidogo na tena vitunguu vya majani kidogo. Kumbuka hii inaleta ladha na harufu nzuri sana. Nita steam tena kama kwa dakika 2 tu. Why? Mimi sipendi vitu crunch, iwe mboga mboga, iwe majani majani. Ah, ninapenda tu nivione vimeiva. Kwa hiyo nitapika kama dakika 2 na baada hapo nitatoa lile jani la mchaichai, na ili kujua supu yako iko tayari, hakikisha ina rangi ya maziwa kama hii ya Malkia, na hapo utajua mchemsho wako umetoka vizuri, una ladha nzuri, yani samaki samaki. So naamini hapo umejifunza. Baada ya hapo utaweza sasa kuplate na mkafurahia. Mchemsho bwana ni mzuri sana, ni super health. Unaweza ukatumia kama mtu unaye struggle ku lose weight ama uko kwenye journey ya ku lose weight. Unaweza ukatumia kama tu nyumbani sehemu ya mlo. Unaweza ukatumia kama ni mgonjwa, kama mimi hapa alikunywa Edna kwa sababu anaumwa tonsils na hawezi kula vyakula vizito vizito. So I did something for her at least apate nguvu. And then tutaplate kama unaweza ukampikia mzee, mgonjwa, mtu yoyote. It's a very good meal. Na save na kufurahia kama hapo. So mai wangu, ninafurahi kwamba utakuwa umejifunza, na kama ulikuwa hujui kupika mchemsho mzuri wa samaki, sasa unajua. Mpaka wakati mwingine, nakupenda na usisahau kusubscribe. Love you, bye.